Makazi mengine kama siala hivi, yaani miezi 3 yote imeisha bila kurudi nyumbani. Na mke wangu nampigia apokei simu. Ligari nililopanda yenyewe kama mkosi hivi, ligari nimepanda yenyewe nililopanda yenyewe limeharibika. Sitafika nyumbani usiku kweli mimi? Jamani.
Waiter, waiter, lete mzigo, lete vyombo, lete pombe hapo, lete kesto, lete balimi, lete valuu, lete. Hii vitu vinashuka tu, kwi, kwi, vinashuka. Si leo nilale humu mugulosali. Waiter, hamna sehemu ya kujibalazia mwili. Ila hamna we. I love my wife, narudi. Tajitahidi hata kwa kuyumba yumba nifike nyumbani. We, narudi we, narudi we. Noke kwanza. Tamaliza hela zote hapa. We.
Kumshukuru Mungu, namshukuru Mungu kweli nimefika salama. Lakini mke wangu yuko wapi? Jamani. Kweli we mke wa mtu saizi upo nje saa 4 kasoro hii. Yuko wapi mke wa sasa, yuko wapi saizi? Jamani, wanawake hawa.
Jamani, watu wenye vichwa vyetu we, tunalewa na hatupotei nyumbani. Nimefika, niite kidogo. Hani, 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 waifu, waifu, njoo, njoo, toka mfungulie mlango waifu. We, waifu. Huku nagongwa na baridi. Waifu, waifu, waifu. Mbona fungui waifu?
Nachosikia naota ni kweli. Huyu nani mlevi mbwa anakuja nyumbani kwangu anaita wife, wife. Yaani kwangu, kwangu. Hivi mwanamke huyu vipi huyu? Bwana ananichanganya. He? Miezi 3 tu unaniletea walevi, mwanaume walevi mkweli? Na mpaka sasa simu yangu apokee. Huyo anatakia nini huyu? Toke kwanza nimuone huyu nani mlevi nani huyu. Ngoja nitoke nje atanijua mimi ni nani sasa.
Oh no. We nani? We ni nani? Ha! Ni macho yangu au pombe? We, kweli mke wangu unaleta mume mwingine, unanichiti. We, ha! Au kajua mimi nalala huko huko kwenye mapombe. Hamna. Nimeondoka kule na nimesema I love my wife. Naenda kulala kwa mke wangu. Nimejitahidi, nimefika nyumbani. Umeingiza mume mwingine. Jamani, we.
Wewe, wewe, nitakupasua pasua, nitakuchana chana mapanga. Yaani unakuja hapa wife, my wife na pombe zako hapa. Tena mwambie huyo mtu wako kama ndo hayo mliokuwa mnanifanyia wakati nimeondoka, nitampasua pasua asije. Yaani mpe taarifa yake huko huko huko. Acha ujinga huo. Usinitafutie balaa, usinitafutie. Toka, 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 toka. Tafadhali, tafadhali, please, please, sitaki chani wala na usiniambie chochote, nitakupasua pasua. Umeshindwa kuvumilia miezi 3 tu, unaletea wanaume walevi humu. He? Chukua kila kitu kilicho chako, beba, tembea. Nitakuchalanga. We mwanamke wewe, we muuaji. Ebu nakuomba kiustaarabu, beba kila kilicho chako, tembea. Sitaki maelezo, sitaki maelezo. Toka, toka, toka kabisa, toka. Yani. Mke wangu mimi naomba niseme asante, asante sana kwa kunisamehe. Kwa maana pia nimegundua na nilionana na lile lilevi lile, akakiri kwamba alikuwa amepotea njia kwa sababu alikuwa amelewa na ulikuwa usiku. Lakini pole na kwa kupotelewa na simu ule wakati, nikawa napiga haipatikani, kumbe haupokei, kumbe simu imeshapotea. Na mimi nilivyofika ule wakati, kutokana na mazingira, ni hasira ikawa imenipanda, nikawa nimechukua maamuzi yale. Lakini nakuomba nisamehe, nisamehe sana. Sitofanya maamuzi bila sitotumia hasira tena mke wangu, nakuomba nisamehe, nakuomba sana nisamehe. Na ndio maana nimeona ni bora nije kabisa hapa nyumbani kwenu tuongee, na nashukuru umenisamehe, na kuomba maisha mengine yaendelee, tusahau yaliyopita mke wangu.
Baby, mimi nimekusamehe. Anajua nakupenda, ilikuwa inaniuma.
Ila sio mbaya, tukange yajayo baby. Najua tu ni lilevi lile na hasira. Mimi nimekusamehe baby.
Nakuomba dada yangu, kaka yangu, subscribe basi, subscribe basi.